Jina naitwa Seif Hamisi Said Gulamali, ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wetu wa Tabora. Binafsi leo ni kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wilaya halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga. Na moja ya jukumu kubwa ambalo tumelifanya leo, kwanza kumchagua mwenyekiti na kumchagua katibu makamu mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia kuchagua wenyeviti wa kamati ya elimu, lakini pia kamati mbalimbali zinazounda uchumi na fedha, lakini kamati zingine ambazo ziko ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga. Na tunashukuru tumeanza vizuri kwa sababu mwenyekiti amepata ushindi mkubwa karibu 98% na makamu mwenyekiti amepata ushindi wa 100%, 100%. Huo ni ushindi mzuri na tunampongeza kwa kushinda kwake kuwa mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kubwa ambalo lililopo ni kwamba dhamira ya kumpata mwenyekiti ni kusimamia mapato na matumizi ya halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga, kuona tunapata ufanisi katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, miundombinu, wajasiriamali kwa maana ya vikundi vya akina mama, vijana, walemavu wanapata stahiki zao kulingana na mapato tunayokusanya. Na tunashukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga si katika halmashauri maskini, ni halmashauri tajiri kwa maana ya tuna miundombinu, tuna dhahabu katika wilaya yetu, tuna dhahabu, lakini wilaya yetu tuna kilimo cha mpunga, tuna kilimo cha pamba. Wilaya yetu ina mifugo mingi, hasa mifugo ya mbuzi na ng'ombe. Kwa hiyo sisi ni wilaya ambayo ni katika wilaya ya matajiri, wilaya tajiri. Kikubwa hapa ni kudhibiti mapato yetu na kudhibiti matumizi ya kwetu katika halmashauri na kupeleka kwenye vipaumbele. Mkabidhi halmashauri kwa maana ya miaka 5 aweze kutuvusha, na tunaamini tutatembea kulingana na maelekezo na miongozo iliyopo inayotuongoza katika serikali hizi za mitaa. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu afya njema, tunaombea wote viongozi afya njema waweze kusimamia maadili haya, lakini pia kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ndoto za Watanzania katika kuboresha, kuondoa umaskini, kusaidia Watanzania kuondokana na adha mbalimbali wanazokumbana nazo kwenye masuala ya ardhi, mashamba, ugomvi wa wafugaji na wakulima, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaondokana na kero tulizonazo katika miundombinu ya mashule. Tuna upungufu wa madarasa, madawati, tuna upungufu wa majengo, tuna upungufu wa shule. Kwa hiyo kubwa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ndoto zake za miaka 5 mingine. Kwa hiyo anatakiwa atembee katika miongozo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Magufuli ana ndoto kubwa sana juu ya taifa hili. Ana mawazo makubwa, anafikiria mambo makubwa sana. Na yeye kama mwenyekiti wa halmashauri tunamwombea atembee katika zile ndoto za Mheshimiwa Rais. Na mimi kama mbunge sisi ni watu wa oversight pamoja na kusaidia, lakini tuna oversight, tunaangalia, tunaona wapi patakuwa pazuri, wapi ambapo patakuwa pabaya, tutatoa ushauri wetu. Wakiupokea na kufanyia kazi tutatembea pamoja. Wakiupokea na kuona una faida au una hasara, watayapima mwenyewe, lakini interest kubwa ni kulinda maslahi ya wananchi, lakini pia kulinda maslahi ya halmashauri, lakini pia kulinda maslahi ya nchi yetu ya Tanzania. Ndicho kikubwa ambacho tumekuja kukisimamia na kumpa baraka hizo afanye kulingana na miongozo na taratibu zilizoko na zinazoongoza halmashauri yetu. Tunaamini, mimi si muumini sana wa ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha. Niko wazi na ni msemaji, nikiona sehemu wanakosea nitasema hapa tumekosea. Kwa hiyo tuende vizuri, tunaamini akifanya vizuri wanaweza kuongezwa hata kipindi kingine cha miaka 5.
Kusimamia mapato ya serikali yanayokusanywa kutoka kwa wananchi. Ndio maana ya kuwepo hapa. Hapa hatuji tena baadaye tunaanza, hapana, hapa ni kusimamia na kuangalia. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sisi tushirikiane sote kusimamia na kugawanya hii mapato yetu, kuhakikisha kwamba kila kata, jimbo, wilaya, lengo letu ni kupiga hatua kama ambavyo mwenyekiti wetu wa kikao hapa amezungumza juu ya kero kubwa ambayo tunayo ndani ya wilaya yetu ya Igunga ni kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo sisi hapa tumepata maelekezo mawili matatu. Huko tunakotoka kuna changamoto ya madawati, madarasa, vyumba vya madarasa, lakini pia kuna maeneo hawana shule za sekondari. Na nyinyi mmeahidi huko, na kila mmoja yuko hapa na ahadi ambazo ameahidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuambia, mkija hapa mnawakilisha wale watu ambao mmewaacha huko.
Kwa hiyo mkiingia hapa mnayakumbuka tu tuliahidi nini, tunatakiwa tutekeleze kitu gani. Kwa hiyo nitumie fursa hii mweke mbele kipaumbele cha kuwasaidia wananchi, tumsaidie rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kutimiza malengo yake katika kuipeleka Tanzania anayoitaka. Miaka mitano imeisha, lakini miaka hii mitano amesema itakuwa ni ya mchaka mchaka kuliko miaka mitano iliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiandae kufanya kazi. Kikubwa ni kufanya nini? Kazi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Igunga, binafsi na kupongeza kwa kushinda, lakini nakukaribisha katika uwanja huu wa halmashauri. Mimi nimekutangulia kwa miaka mitano, lakini naamini na wewe sasa umeshaingia. Kikubwa ni kuwahudumia wananchi. Nitakupa ushirikiano kufanya kazi na wewe usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi ya wananchi wetu wa wilaya yetu ya Igunga. Niko tayari kushirikiana na halmashauri, niko tayari kushirikiana na madiwani. Kama ilivyo ada, mimi ninapiga vita sana ufisadi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hiyo kazi, hata kama nitabaki peke yangu, lakini nitaipiga nahakikisha kwamba tunadhibiti ubadhirifu wa fedha za umma, sababu hapa kilichotuleta ni hizi fedha za umma kuzisimamia. Kwa hiyo tukija na malengo ya kuzisimamia na kuhakikisha kwamba hizi fedha tunazipeleka kwenye sehemu husika, tutakuwa kitu kimoja. Lakini ikitokea bahati mbaya au nzuri fedha zikapita nje ya utaratibu, sitokuwa na nyie. Hilo lazima tuelewane. Najua tunaenda kumchagua mwenyekiti wa halmashauri, tutamchagua makamu na wajumbe wote, tutawapa ushirikiano viongozi wote bila kuwabagua. Lakini na nyinyi tunawachagua msimamie maslahi na mapato yetu ya halmashauri yetu ya wilaya Igunga katika kuboresha katika sekta ya elimu, afya, barabara, wajasiriamali kwa maana ya watumishi, wananchi wetu kule wapate fedha za mikopo kwa vijana na kina mama na mengineyo mengi. Kubwa kuliko lote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, niwakumbushe au tukumbushane sisi hapa. Mimi kuwa mbunge au Ngasa kuwa mbunge au diwani kuwa mbunge, tusitumie nafasi zetu kupata kazi katika halmashauri. Kanuni zinaelekeza ukishaingia hapa, maana yake zile kazi zinazogusa kama wewe ni diwani au mbunge, hutakiwi kuweka interest zako katika kutafuta kazi. Usitumie nafasi hii kupata kazi, tumie nafasi hii kusaidia wengineo wapate kazi. Nakushukuru sana mwenyekiti, tuzingatie hilo. Ninaamini tutafuata maadili kwa sababu wako hapa watu wa maadili, watatoa maelekezo. Tusitumie nafasi hii kujinufaisha binafsi.